Yeah.
Lakini mnavionaga sana shuleni watoto wanaharibika nini?
Yeah. Kuko wengine hivi unakutana tulikuwa nao marafiki lakini vile tulikuwa naenda nao ndio tunakuta wanashaanza kuvuta vuta mabangi, yani hatuelewi. Yeah.
Mimi naisha kuiona hivyo watoto wanaharibika na kunywa bangi.
Chaiona tu.
Huko middle school au high school?
Middle school.
Sasa huko middle school na watoto wanavuta bangi ni kweli?
Ndio navuta kweli.
Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien.
Hello guys, mambo vipi popote mlipo, natumai mko poa, mambo yako bien, yako bien. Mimi ni Shabani Osée, hapa niko na watoto vijana wawili mbele ya kamera zetu tunawaona. Tunataka tupige mastori, tujue mambo machache tu kuwahusu. Mambo vipi bosi?
Safi.
Poa. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Yeah.
Ah, mnajisikiaje kwanza kwa siku ya leo, mambo yakoje?
Mimi kwa jisikia poa.
Vizuri.
Okay, nataka kujua kila mmoja hapa mnasoma au vipi?
Tunasoma sio wote.
Yeah, sio tunasoma.
Okay, vipi kwenye maisha ya kawaida huwa mnajihusisha na nini? Mnacheza mpira au hamchezaji mpira?
Tunacheza mpira.
Yeah, tunacheza.
Ni kwa nini mlichagua kucheza mpira?
Mimi naona tu kama inaweza ikanisaidia kwenye maisha yangu tu kuendeleza maisha.
Kuendeleza maisha aje, labda unge explain kidogo hivi.
Yeah, mimi nadhani kama nilivyozaliwa nilitokea tu kupenda mpira. Yeah, nilikuwa naona kama inaweza ikanisaidia katika maisha yangu, yaani wazazi wangu wote naweza nikawasaidia kupitia mpira.
Vipi na kuhusu wewe?
Yaani kitu mimi tunapenda tu mpira tu.
Hauna future nayo?
Niko nayo.
Unategemea nini kuhusu itakusaidia mpira itakusaidia nini maisha yako?
Itasaidia vitu vingi tu.
Okay, huko shuleni ambako mpo naenda mko nasomea kitu gani?
Tulikuwa somea nani mambo ya mwili, body, yeah, na science, social study na vinginevyo.
Ya hapo kwenye huko hivyo unaweza ushakuwa na experience yani kujua jinsi ya kuelewa mwili wa mwanadamu au sio?
Mimi bado sielewa nani sana lakini ndo bado tunaanza anza kwa sababu tulikuwa tuko nani gym, lakini hivi ndo tunaingia sasa kuanza kanisa sasa kuelewa sana ni mambo ya body sasa.
Na wewe vipi?
Ya mimi nadhani hatukia bado kwa kuelewa bado hadi kwa school nini ndo tutaelewa nini.
Okay, watu wengi wanasemaga watoto wengi wanaharibikaga shuleni. Hivi hizi habari huwa ni za kweli?
Hapana.
Kuna watu wanasemaga hapa Marekani ama Marekani watoto wengi wanaharibika wakienda shuleni wanaanza kuvuta bangi, wengine wanafanya vitu vingi. Kwako wewe unaichukuliaje? Ni kweli?
Mimi nikiona ni kweli lakini sio kama sisi hatuwezi tukafanya mambo hayo, lakini kuna watu wengine ndo wanakuwa wanaanza kuharibika. Yeah.
Lakini mnavionaga sana shuleni watoto wanaharibika nini?
Yeah. Kuko wengine hivi unakutana tulikuwa nao marafiki lakini vile tulikuwa naenda nao ndio tunakuta wanashaanza kuvuta vuta mabangi, yani hatuelewi. Yeah.
Mimi naisha kuiona hivyo watoto wanaharibika na kunywa bangi.
Chaiona tu.
Huko middle school au high school?
Middle school.
Sasa huko middle school na watoto wanavuta bangi ni kweli?
Ndio navuta kweli.
Ushawahi kushuhudia?
Aha.
Okay, ukiwa shuleni ni marafiki wa aina gani ambao atakaje kuwa nayo karibu?
Mi kama rafiki yani wale rafiki mimi siwezi nikapenda nao kuwa karibu nao, ni kama yani rafiki mwanapenda kujipendekeza sana na nani na yani ule anavuta yani anajipelekesha pelekesha na kuvutavuta bangi, yani naona kama sina experience naye hata kidogo.
Vipi na kuhusu wewe?
Mimi black market hapana. Black market sikanani kabisa.
Okay, tulisahau kuwauliza kwa majina, kila mtu ajitambulishe jina lake. Unaitwa nani?
Naitwa Obedi Senga.
Naitwa Mlanda Kiochi.
Okay, labda niwape neno la mwisho kwa wale wanaoangalia pale, mwapelekee mtu neno la mwisho mwisho. Neno moja kwa watazamaji.
Watazamaji wasikose kusubscribe na kushare, comment.
Yeah, hivyo hivyo tu.
Labda mna kitu cha kushauri watoto wenzenu ambao wanafuatilia kwa hii interview.
Mimi naweza kuambia tu wabadilike tu, wasikuvuta bangi. Wasome vizuri, wale wanapenda mpira wafanye vizuri wote tu.
Vipi kuhusu wewe pia?
Yeah, waendelee tu kusoma, tunawache bangi. Yeah.
Asante sana. Eh bana, tumemaliza kama hivyo. Hii hapa ni Sun TV na hao madogo wameupiga mwingi Mlanda na Obedi, kila kitu kimeenda sawa na wamewashauri tu kwa vile ambavyo walisema. So make sure umekaa hapo hapo, usahau kusubscribe na kulike na ucomment. Hii hapa ni Sun TV. Tuko bien. Bye bye.
Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien.